Yastawiya jalisan. Ha? Lam yasjud hatta yastawiya jalisan au qaidan jalisan bimaana mmoja. Wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyya wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna wa kana yanha an uqbati ash-shaytani wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha as-sab'i wa kana yakhtimu salata bitaslim. Hadithi hii yataja nguzo za swala zote, namna ya Mtume alivyokuwa akiswali. Imepokea kwa Sayyidina Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salata bitakbiri, akifungua swala kwa takbiri. Sasa hapa kuna ikhtilafu almadhahib. Imamuna Shafi asema takbiri, afunga swala kwa takbiri kweli, lakini kabla ya takbiri kuna ania. Madhhabi yote manne wasema iko nia, lakini hawakuisarih kama alivyoisarih Imamuna Shafi'i. Wengine wamesarih kwamba maadamu wewe watawadha, wewe watia nia kwamba waswali. Imam Shafi asema kwanza nia haiwezi kuwa mbali na takbiratul ihram, itaka pale pale kwenye takbiratul ihram. Kisha ile ni azma, wewe umeazimia. Na hadithi ya nia ni mutawatir, iko kwenye milango yote ya vitabu vyote, Sunanul Baihaqi, Bukhari, Muslim. Na mlango hadithi ya kwanza huwa ni nia, innamal a'malu binniyati. Innamal a'malu kwa alifu na lamu, kuisarih ile amali lazima iwe ni binniyati, ni kwa nia. Kwa hivyo nia ni lazima pale wakati wa takbiratul ihram, sio wakati wa kutawadha, sio wakati wa kutoka nyumbani. Imam Shafi asema ile ni azma. Ukenda hija wewe utatia nia pale mikati na utasema nawaitul hajja au nawaitul umra au labbaik al umra. Hutii nia mahali kwingine, watia pale, wala hutii baada ya pale. Na katika kila ibada lazima ufanye nia, nia. Na nia ni makurunatan bilfi'li, kiwe imekutana na kile kitendo. Kitendo cha swala ni takbiratul ihram, ile Allahu akbar, pale wewe watia nia bilqalb. Watalaffudhu biha sunna. Wengine hawataki kwambia watalaffudhu biha bid'a, Kuitamkania ni bid'a, utaingia motoni, kwa sababu maana bid'a wao, bid'a kwao ni kubwa zaidi kushinda haramu. Wasema haramu utatubia, bid'a hutubii wewe kwa sababu ushazoea. Lau wasema nawaitu fardha al-isha, Allahu akbar, basi wewe huna cha swala, kama kwamba wewe swala yako ni batil. Sijui wametoa wapi haya watu tena waingia kwenye mitandao wakaeleza vitu kama hivyo, wamesoma wapi? Hajulikane madhhabi gani, nani alisema. Sisi tuna vitabu twategemea, tuna Majmui ya Nawawi ndio twaitegemea, Mughni al-Muhtaji ndio twaitegemea, wala hatusemi wala hatukosoi kauli za wanazuoni wengine, kwa sababu wanazuoni wengine wasema nia ni kadhaa, lakini sisi twafuata kauli ya Shafi'i. Na wanazuoni wa Shafi'i ni wengi sana na vitabu ni vingi sana, waweza kufuata madhhabi yoyote, lakini uyajue yale madhhabi yenyewe. Kwa hivyo yastati bitakbiri, kwenye takbiri wakutanisha na nini? Na nia. Ukiswali bila ya nia, wewe utafanya PE, utainuka juu kimneno, lazima utie nia. Sasa kuna utata mwingine walqiraa bilhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha huitwa Suratul Hamdi. Sasa Imam Hanbal hupiga a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim kwa siri. Shafi asema la, utapigaje kwa siri? Kwa nini upige siri? Maliki na Hanafi ni kwamba bismillahi ni Qur'ani, ni aya, lakini si aya katika Suratul Fatiha. Imam Shafi kwake ni aya na amemfuata kauli ya Ibn Abbas. Kauli ya Ibn Abbas ni kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Qur'ani, na katika kila sura kuna bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa sura moja ni Baraa, ni kwa munasaba, kwa sababu ile sura ya kivita haikuandikwa na kwanza na bismillah, lakini bismillah iko katikati ya sura, Suratul Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kitu kiko katikati kuonesha kwamba ni Qur'ani, ni aya katika Qur'ani, na watu wote wakubaliana kwamba bismillah ni aya. Tofauti iliyotokea ni kwamba je, ni aya katika Suratul Fatiha? Imam Shafi asema ni aya kwa sababu sab'a min al-mathani wal Qur'an al-azim. Suratul Fatiha ni sab'a min al-mathani, na bismillah ni moja katika zile aya saba. Sasa katika Fatiha kuna utata mkubwa sana kwa watu kuisoma ile Fatiha, kwamba ukitosoma Fatiha una swala. Abi Hanifa imamu hukutukulia Fatiha yako, lakini kwetu sisi la, lazima mtu asome Fatiha. Hutosoma Fatiha ikiwa imamu yuko kwenye rukuu, wewe utaikata ile Fatiha yako mpate imamu kwenye rukuu. Usiendelee na Fatiha imamu akatoka kwenye rukuu ukawe bado uko kwenye Fatiha, utakosa rakaa. Sisi tumeelewana hapa? Umekuja imamu imeingia kwenye rukuu, wewe ukasema Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Imamu ameingia kwenye rukuu, basi na wewe kata ile Fatiha yako uende kwenye imamu umpate kwenye rukuu, ili pale utakuwa wewe maadhur, imetukuliwa ile Fatiha yako na yule imamu. Lakini ikiwa imamu hajaenda kwenye rukuu, usome Fatiha yako, umalize Fatiha yako. Na katika Fatiha kuna technical errors watu hufanya, mistakes hufanya. Kwanza ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ile ye hushikwa zote mbili. Mara nyingi watu hufanya ya kwanza wakasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya pili akalegeza atasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyingine ni ihdina sirata almustaqim, wengine kwambia ni ihdina sirata almustaqim. Huwa ile swadi haitoki kama swadi, hutoka kama sini. Nyingine ni dhadi, ghairi almaghdubi alaihim, ni almaghdubi alaihim. Usifanye mzee ukatoa ulimi nde, ghairi almaghdubi. Kisha na makosa mengine ni kwenye an'amta alaihim, ile kuna nuni na aini, lazima makhraji yatoke waziwazi. Ni an'amta alaihim, an'amta ni a, isiwe ni anamta. Ukisoma haraka haraka utasema anamta alaihim, itakuwa Fatiha umeharibu. Nyingine ni walallalina amina, ile walallah yataka uitoe dhadi vizuri, walallalin, sio sema waladhdallin. Wa kana idha rakaa lam yushkhis ra'sahu, alikuwa akirukuu hapeleki kichwa chake chini namna hii, ikawe kama watungulia kitu. Walam yusawibuhu baina dhalik walakin baina dhalik, wala huinui ukawa wewe urukuu waangalia watu tu kama vile vitoto vikifanya. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha rafaa rasahu min arrukui, akiinua kichwa chake kutoka kwenye rukui, lam yasjud, hendi moja kwa moja, hatoki kwenye sijida, kwenye rukuu akaenda kwenye sijida, alikuwa akiinuka hata yastawiya qaiman, mpaka akasimama wima. Kusimama wima manake akasimama sawa sawa na akajituliza. Wala hapa hakuna Kwamba akitoka kwenye rukuu alikisimama kisha akifunga na mikono. Kuna watu wengine wakitoka kwenye rukuu, pap, kisha wakarudi wakafunga mikono. Madhhabi mapya hayo. Wa kana idha rafaa rasahu min as-sajda, akiinua kichwa chake kutoka kwenye sijida, lam yasjudi, ilikuwa hasujudu hata yastawiya jalisan, mpaka akae vizuri. Maqama mahmud alladhi watarahu. Sasa tumefika kwenye sijda, tutakoma hapa ili tuimalize hadithi hii wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam.